Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashara. Rawahu Muslim fi kitabi abwab as-salah, babu ma jaa fi fadli salati ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hii ni Jumaa ya kwanza katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Ndiyo mwezi ambao Rasulullah alayhi salatu wassalam amezaliwa. Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa, kiumbe bora kuliko kiumbe yoyote duniani. Ana utukufu, ana heshima, ana ladha ya kulitaja jina lake. Kumtaja Rasulullah ni ibada na ni raha na ni fahari na ni utu. Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mutasari, amezaliwa katika mwezi huu katika mji wa Makka au Bakka, katika mtaa unaoitwa Shi'b Bani Hashim. Qala ulama as-sira wat-tarikh, wash-shi'b huwa at-tariqu baina al-jabalain. Shi'b ni njia inayopita kati ya milima miwili. Inapokuwa kuna mlima hapa na hapa kuna mlima, ile inaitwa ni Shi'b. Ukiangalia nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikozaliwa Rasulullah, upande wao wa kushoto upo mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Ukiangalia uwani wa nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam, mlango wa uwani, kuna mlima unaitwa Jabal Khandama. Na ukiangalia kwa kuliani mita 250 kuna mlima unaoitwa Jabal Quaiqian. Milima hii miwili, Jabal Abi Qubais na Jabal Qaqaa, hii ni milima miwili ilimfuata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ikamwambia, ya Rasulullah, hawa watu makafiri wa Kiquraish na makafiri wengine hawapo tayari kuamini kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wanadhani haya unayoyasema ni yako na siyo yako, umetumwa. Sasa sisi tupo pamoja na wewe, hebu tuamrishe tuweze kuwasagasaga, mimi na mwenzangu Quaiqian na mimi Abu Qubais, tuweze kuwasagasaga. Rasulullah akasema, inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahda. Mimi ninatarajia katika vizazi vya hawa watakuja vizazi ambao watakao muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amezaliwa katika mtaa unaitwa Shi'b Bani Hashim au Shi'b Abi Talib. Pale pahala unaposimama sawasawa na mlango wa Al-Kaaba, unavuka moja kwa moja, unaikatiza Safa na Marwa, unakuja kutokea nyumbani kwa Bibi Khadija, ambapo ndipo ilipokuwa nyumbani kwake. Unakwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile nyumba mara ya mwisho kufanyiwa ukarabati mwaka 1953, mpaka leo kule ndani ipo vile vile. Lakini mle ndani kuna chumba, kuna vyumba viwili ambavyo vina mlango wenye kioo ambao unaonekana. Kuna vitu vya asili sana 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 sana, na mle ndani wanakaa watu wa usalama. Unapoingia mle ndani lazima uvue viatu, ni amri. Kuna zulia jekundu sana la kifahari, zulia safi sana, na mle ndani halali mtu, hakuna shekhe wa Kisaudi wala watoto katika ufalme wa Kisaudi tangu wakati ule mpaka leo. Watu wa usalama wanakaa mle ndani kwa ajili ya kulinda alipozaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mimi binafsi yangu alhamdulillah, nasema nina fahari, nimeingia nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kilipodondoka kitovu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mama Amina bintu Wahab, nimeingia mle mara tatu, kwa sababu mle ndani ni library, lakini ili uingie mle ndani unaingia katika staili ya kwenda kujisomea. Library ni sehemu kidogo sana, lakini niliingia kwa ajili ya kwenda kuangalia kuna nini. Nikayaona niliyoyaona 3 times, thalatha marat dakhaltu. Ndipo alipokuwa Rasulullah amezaliwa. Mimi nimeingia alipozaliwa Rasulullah. Sihitaji kwenda ikulu yoyote duniani, sihitaji kunipeleka ikulu yoyote duniani, sawa sana kunipeleka Tandale au kunipeleka Kigoma kijijini kwetu huko. Alipozaliwa Muhammad alayhi salatu wassalam, mimi nimefika, nimekaa. Mara ya mwisho mwaka juzi nimekaa saa 4:15, natazama simu yangu mpaka saa 5:15. Kila nikiangalia nafanya kama ninajisomea, naangalia macho juu, naangalia, lakini naangalia wao hawakunijua. Angalia nyinyi watu wa usalama, hata na nyinyi mliokuja hapa ndani, niwaambieni kitu, hamnijui ndani ya moyo wangu mimi na nini, lakini Allah anakuoneni mlichokifuata hapa, na Mungu atawahukumu. Hamiamini, subiri mfe. Kuanzia wewe na huyo aliyokutuma. Lazima kuna wengine mpo hapo nje, kuna wengine mpo sokoni hapo. Yauma idhin tuhadithu akhbara bi anna rabbaka awhala, ardhi itatoa ushahidi. Sasa siku ile mimi nimekaa mara tatu naingia mle ndani, hawajawahi kugundua nini moyoni mwangu. Wanachouliza sana, min wain anta? Ana min Tanzania. Wain Tanzania? Tanzania iko wapi? Nyinyi mkisikia Tanzania sijui mmejenga barabara, mna kiki nyingi sana. Nyinyi ni watu maskini tu, mnapenda kiki mpaka zinafika mbingu ya saba, hamna chochote. Naambia ana min Tanzania. Wain Tanzania? Tanzania iko wapi? Kenya? Naambia sio Kenya. Sio kwamba tuna Kenya wanaijua Waarabu kuliko mnakojulikana nyinyi. Mna matatizo gani nyinyi? Punguzeni kiki, fanyeni kazi ya maana. Acheni chuki, fanyeni kazi ya maana. Acheni husda, fanyeni kazi za maana, mjulikane duniani. Acheni roho mbaya wa Tanzania. Hawajajua nimefuata nini mle ndani. Mwaka juzi nimekwenda Palestine, nimekwenda Jordan, nimeingia Ashabul Kahf mimi katika mwezi wa Shaaban, siku ya Mi'raj, ndiyo nipo Palestine, naingia katika Baitul Maqdis wakati wa Salatul Maghrib. Tulipoingia pale, askari wanatuuliza wa Kiisraeli, min wain anta? Wanazungumza Kiingereza na Kiarabu. Ambia min Tanzania. Walipoona Dar es Salaam wakamwambia Zanzibar. Zanzibar inajulikana. Nyinyi hamjulikani, mna matatizo gani? Huu ndio ukweli nakupeni, acheni roho mbaya. Fanyeni kazi, acheni roho mbaya, mtakufa. Dunia inaondoka na nyinyi mtakufa. Firauni yuko wapi? Firauni yuko wapi? Qarun siku ya birthday yake amewaajiri vijana 10 kubeba joho lake, anaonyesha namna alivyokuwa na hela. Mungu akampiga show, akamdidimiza chini ya ardhi. Till now bado anadidimia. Qarun alivyokuwa na hela, Allah anasema wa inna mafatihahu latanuu bil usba. Strong room ya Qarun, funguo zake, wasimame vijana 10 wenye afya, sio waliotoka jimu hawa. Waliotoka jimu ni nyama tu zimejaa, hawana mpango wote. Akiacha kufanya gym analainika na kuwa urojo. Wa inna mafat, sasa wameondoka, hawapo. Sasa nyinyi ummati Muhammad mkienda sana miaka 120 mnauana, mnapigana, mnakabana, mnachukuliana mali, mnafanyana vitu vya ajabu. Wanadamu, kullu nafsin dha'iqatul maut. Nyinyi wanadamu, kullu shay'in halik. Nyinyi wanadamu, Kullu man alaiha fan, mtaondoka tu. Nimeingia Falastini. Kufika Falastini nimekwenda pahala ambapo katika Isra na Mi'raj Rasulullah aliwakuta pale mitume wenzake akawasalisha pale. Nimefika pale, nikaenda pahala Rasulullah alipomfunga Buraq kama parking ya Rasulullah. Jibril akamwambia mfungi hapa. Nimekwenda pale pahala, nimepaona ile sehemu ipo inalindwa. Nikatoka hapo nikaja pahala ambapo Rasulullah na Jibril walipoanza safari sasa ya kwenda mbinguni. Wakasimama kwenye jiwe kama hivi hapa, Rasulullah na Jibril, jiwe likang'oka. Wakati Rasulullah na Jibril wanakwenda mbinguni, jiwe likang'oka. Jibril akaliambiwa jiwe, innaka lam tud'a, wewe hujaalikwa. Mlima. Sasa ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa Makka, katika mji wa Makka, mji bora kuliko miji yote duniani, mji pekee una majina tofauti tofauti na miji mingine, Baladullahi al-Amin, mji wa Allah wenye amani na uliokabidhiwa kila amani. Kama vile duniani kuna miji mitatu ambayo ina majina matatu. Brunei, mji mkuu ni Dar es Salaam. Baghdad, Iraq, katika daula Abbasia, mji mkuu wa Iraq ulikuwa unaitwa Dar es Salaam. Dar es Salaam nyingine ni hii ya Tanzania. Nani ameita Dar es Salaam? Mwaka gani? Anaitwa nani? Naomba nifuatilie mimi, sababu Waislamu mmeshaonekana katika historia yenu nyinyi ni division 0. Kwa hiyo lazima tuwastue. Mmegeuzwa mazwazwa, si sahihi. Huwa na kariri, makafiri wanakufanyeni mafala, msikubali. Na ndio maana Muislamu ukijitambua unaonekana ni tatizo, unatafutiwa sababu. No problem, usipate tabu. Sasa leo tunaisoma nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ni nani? Naisoma kwanza nasaba yake upande wa ubabani. Jina lake anaitwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa Abdullah. Abdullah ni mtoto wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim, na Hashim ni mtoto wa Abdu Manaf, na Abdu Manaf ni mtoto wa Qusay, na Qusay ni mtoto wa Kilab. Kilab ni mtoto wa Murra, Murra ni mtoto wa Ka'b, Ka'b ni mtoto wa Lu'ay, na Lu'ay ni mtoto wa Ghalib, na Ghalib ni mtoto wa Adnan. Hii ndio nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam upande wa ubabani. Kwa hiyo mzee Abdul Muttalib ni babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hashim ni babu yake wa pili Mtume, mzaa babu yake, mzaa baba yake. Hii ndio nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ila Adnan. Tunakwenda upande wa umamani kwake. Mtume umamani kwake ni nani? Mamake mzazi Mtume alikuwa anaitwa Amina. Sisi tunasema Amina. Ni Amina bintu Wahab, mtoto mzee Wahab. Kwa hiyo Wahab ni babu mzaa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Wahab ni mtoto wa Abdu Manaf. Abdu Manaf ni mtoto wa Zuhra, na Zuhra ni mtoto wa Kilab, na Kilab ni mtoto wa Murra. Hii ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama umamani. Bibi yake Mtume mzaa baba yake. Bibi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam mzaa baba, yani mkewe mzee Abdul Muttalib alikuwa anaitwa Fatima binti Umar na Umar al-Makhzum. Bibi yake Mtume mzaa mamake, yani mama yake Amina, Mtume alikuwa anamuita nyanya, yani ni mzaa mama yake Mtume, alikuwa anaitwa Burra, jina zuri hilo.
Ukiulizwa Burra ni nani, sema hili jina la bibi yake mzaa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hospitali wakati mwingine huwa wanaingiza ukakasi wa kiudini udini. Haya majina mengine ya Kiarabu tunayafanyaje? Wewe unaitwa John Christina, kwani jina la Kinyamwezi hilo? Kuna Mnyamwezi anaitwa Christina. Kwa hiyo tunawaita watoto wetu sisi Waislamu majina ambayo ni mazuri. Kwa hiyo Burra ni bibi yake mzaa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Burra ni mtoto wa Abdul Uzza. Abdul Uzza ni mtoto wa Uthman. Uthmani ni mtoto wa Abdud Dar. Abdud Dar ni mtoto wa Qusay. Qusay ni mtoto wa Kilab. Kilab ni mtoto wa Murra. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipozaliwa, aliyemsaidia kumzalisha mama yake Mtume, yani na maana kama vile mkunga, anaitwa Ashifa. Ashifa bintu Auf. Kunia yake yule mama alikuwa anaitwa Ummu Abdurrahman. Aliyemlea Mtume kama mhudumu wa kike wa Mtume kwa mama Amina alikuwa anaitwa Ummu Aiman. Jina lake alikuwa anaitwa Baraka kutoka Ethiopia. Baraka. Ukiandika kwa Kiingereza unaandika mwisho kuna silent H. Waswahili wataandika, watasoma Baraka, lakini ni Baraka. Ni Baraka. Kwa hiyo Ummu Aiman ndiye aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam utotoni wakati mama Amina amejifungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na baadhi ya kina mama pale Makka. Wa kwanza Thuwaiba al-Aslamia, huyu ni maulati Abi Lahab, alikuwa ni ndugu wa hiari wa Abu Lahab. Wa pili Halima binti Abi Dhuaib as-Saadiya, huyu ndiye aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akawa anamlelea kijijini. Hata tukio la Mtume kupasuliwa kifua, alipoteremkiwa na Jibril na malaika wengine, wakamkuta Mtume yupo peke yake anacheza na watoto, wakamlaza chali, wakapasua kifua chake, wakausafisha moyo kwa maji ya Zamzam, wakaambia uchafu wote tumeuondoa. Hasad, beef, mashonde shonde, chuki za ajabu ajabu kwa maindi wengine katika neema, yani kujiona mtu yeye ni yeye na yeye ni yeye, hata kama siyo yeye, yeye ni yeye. Tuko hivi duniani, lakini Rasulullah moyo wake ulisafishwa. Ndugu zake Mtume aliyonyonya nao kwa hawa kina mama, wa kwanza aliyonyonya nao kutoka kwa Thuwaiba, wa kwanza Abdullah ibn Jahsh, wa pili Hamza bin Abdul Muttalib, wa tatu Abu Salama ibn Abdul Asad, wa nne ni Masruh ibn Thuwaiba, ambaye huyu Masruh ni mtoto wa Thuwaiba wa kiume. Aliyonyonya nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Halima, wa kwanza ni Abdullah, wa pili Anisa, wa tatu Hudhafa, ama tumezoea kumwita Shaima. Hudhafa, Shaima, huyu dada au huyu mama alinyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mama Halima Saadia. Baba zake Mtume wakubwa, wa kwanza Az-Zubair ibn Abdul Muttalib, wa pili alikuwa anaitwa Abu Tahir ambaye ndio huyu Abdul Manaf, wa tatu Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wa nne Dirar, wa tano Hamza, wa sita Al-Muqawwim, wa saba Hijlu, wa nane Al-Harith, wa tisa Abdul Uzza ambaye ndio Abu Lahab, wa 10 Al-Ghaidaq, wa 11 alikuwa anaitwa Abdul Kaaba, na wa 12 alikuwa anaitwa Qatham. Shangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni dada wa baba yake, wa kwanza Ummu Hakim alikuwa anaitwa Baida, cheupe, ni Mwarabu lakini bado alikuwa anang'aa sana, Ummu Hakam. Halafu mwingine alikuwa anaitwa Atika. Halafu watatu alikuwa anaitwa Umaima, jina zuri hilo. Wa nne alikuwa anaitwa Arwa, sio Arua, ni Arwa. Watano alikuwa anaitwa Burra, na wa sita alikuwa anaitwa Safiya. Mama zake Mtume wakubwa al-akhwal au mahalo au ni wajomba, samahani, hawa ni wajomba. Al-Aswad ibn Yaghuth, wa pili Abdullah ibn Abdul Arqam ibn Yaghuth, Wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhun, wa kwanza Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha, wa pili Sauda binti Zum'a radhiyallahu anha, wa tatu Aisha binti Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anha, wa nne ni Hafsa binti Umar bin Khattab radhiyallahu anha, wa tano ni Zainab binti Khuzaima radhiyallahu anha, wa sita ni Hindu binti Hudhaifa au Ummu Salama kwa wepesi radhiyallahu anha, wa saba ni Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, wa nane Juwairiya bintu al-Harith radhiyallahu anha, wa tisa Safiya binti Huyay radhiyallahu anha, wa kumi Ramla bintu Abi Sufyan radhiyallahu anha, Maimuna wa 11 Maimuna bintu al-Harith al-Hilaliya radhiyallahu anha, wa mwisho ni kutoka hapa Egypt, alikuwa anaitwa Maria Al-Qibtiyya radhiyallahu anhunna. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu katika imani, Waislamu mliosali katika msikiti wa Mtambani, Qur'ani ina sura 114. Katika sura 114 kuna sura ya 33, Suratul Ahzab, aya ya 56. Allah anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Maana ya hii aya, hakika Allah na malaika wote walioko mbinguni na ardhini na katika mbingu saba na katika ardhi saba, yusalluna ala nabii, wote wanamsalia mtume. Kiumbe mwema bora kuliko Muhammad hakuna, ni Rasulullah. Kumtaja Rasulullah ni ibada. Alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak. Kila siku mara tano tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, tunasema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Huwezi kuwa Muislamu kamili kama humjui mtume na humpendi mtume. Waislamu wenzangu, tunaipenda mijitu ya hovyo hovyo, micheza mipira, micheza bongo flavor, mia na siasa, mijitu ya ovyo ovyo haina maana, hata ibilisi anajua. Tunawapenda sana na tunaona ukimtaja huyo unajisikia ametajwa mtu. Lakini Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikiliza hadithi an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah yaqul, alimsikia mtume wa Allah anasema hivi, man salla alayya salatan. Sikilizeni vizuri Waislamu na uniangalia kupitia Mahasin TV na Africa TV mkiwa live. Mtume anasema man salla alayya salatan, atakayeniswalia mimi mara moja, akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia huyu mtu mara 10. Rawahu Muslim fi kitab abwab as-salah babu ma jaa fi fadli as-salat ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya 384. Kumsalia mtume ni ibada. Unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ama wa ali Muhammad, Allah na wewe anakusalia mara 10. Taja jitu lolote duniani, taja jitu lolote duniani, taja jitu lolote duniani, jichezaji, jianasiasa, jifalme, jiraisi, jiwaziri, taja jishehe, taja jinani. Unapoteza muda, unachafua kinywa chako, kinabaki na uchafu. Lakini ukisema Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Kwa nini nsimpende Rasulullah? Kwa nini nsijivunie Rasulullah? Kwa nini nsione fahari kuwa na Rasulullah Muhammad alayhi salatu wassalam? Hiyo mijitu mingine ya chanani nayo midalali ya sheitani. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, an Abdullah ibn Mas'ud ibn Habib al-Hudhali al-Makki al-Qurashi radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam awla an-nasi bi yawm al-qiyamah aktharuhum alayya salatan. Rawahu at-Tirmidhi fi kitab abwab as-salah, fi kitab abwab as-salah babu ma jaa fi fadli as-salat ala an-nabi, hadithi ya 484. Qala at-Tirmidhi hadithun hasanun. Mtume anasema aula an-nasi bi, qala ahlu al-ilm akhassu bi akhassuhum bi wa aqrabuhum minni wa ahaquhum bi shafaati, yani wale ambao watakuwa wapenzi wangu, watakuwa karibu na mimi duniani na mpaka siku ya akhera, na nitawaombea siku ya Kiyama. Aktharuhum alayya salatan, ni wale ambao wananiswalia sana mimi Mtume. Sasa wewe lijitaje jitu lingine la ovyo ovyo uone, alafu baadaye linakupinduka. Allahumma salli. Au ngazi tatu. Ngazi ya kwanza amin, ngazi ya pili amin, ngazi ya tatu amin. Baadaye masahaba walimfuata akiwemo Ali bin Abi Talib, akamwambia ya Rasulullah, alama amant, mbona umeitikia amin na hatujamuona? Akamwambia jaani Jibrilun, amenifuata Jibril. Faqala, akasema ya Muhammad, wewe Muhammad, qul amin, sema amin. Na mimi nimesema amin. Nikamwambia Jibril, amin ya nini? Akaambia raghima anfu rajul, limelamba udongo pua la mtu, adrakahu Ramadhan, amekutwa na mwezi wa Ramadhan, falam yughfar lahu, hakufutiwa madhambi. Sema amin. Amin. Muombaji dua Jibril, muitikiaji dua Mtume. Dua hatari kuliko sumu. Nyinyi makobe mnaokula mchana wa Ramadhani. Siku moja nimekaa Kariakoo Ramadhani iliyopita mchana, naona wale madada wanaobeba vyakula wamekwenda huko, nikawauliza wenzangu, hivi ni kweli hawa wanaokula chakula kwa wingi hawa si Waislamu ama ni sisi wenyewe? Wakaambia, oya Sheikh Rusaganya, wewe ufahamu hawa makobe ni sisi Waislamu. Mnakula mchana Ramadhani, watu wanakula mchana. Katika moja ya semina nimepata kuhudhuria, mmoja katika Waislamu 2001 alikuwa anakula mchana mwezi wa Ramadhani. Ilikuwa ni semina ya mwezi mmoja, tumekaa pale mwezi wa Ramadhani, tukamwacha tu. Ramadhani haifungwi, hiyo swala ndio usiseme. Nyinyi Waislamu wenzangu, naomba mnifahamu mimi, halafu naomba mnichukie. Mnapitwa na swala kwenye mipira, mnapitwa na swala kwenye kubeti, mnapitwa na swala kwenye mikutano ya siasa, mnapitwa na swala kwenye kampeni. Nyinyi na hao mnaowasubiri, Mungu atawasweka motoni. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Hamwamini haya, subiri nimfe. Na nina uhakika mtamind, na naomba mind, because hujanipa umri wewe kunileta duniani. Hilo la kwanza. Akaambia hii amini ya pili, akaambia jaani Jibril, amenifuata Jibril akasema ya Muhammad qul amin, sema amin. Nikamwambia amin ya nini? Akaambia rahima anfu rajul adraka walidaihi, amepata hasara mtu amemkuta baba na mama wapo hai, falam yudkhilahu aljanna, hawakumuingiza peponi. Waislamu wenzangu, sote tuna baba na mama, tuna tabia mbaya kwa wazazi wetu. Wazazi wanaishi maisha mabaya, wanaishi madhalili. Mzazi akizungumza na mwanaye kwenye shida, ambia baba please, niko busy. Kosa adabu. Mtoto wa kike anamwambia mama yake, ningelikuwa na sura 114. Baba na mama wametajwa katika mara 15 katika Qur'ani, katika sura 8.
Mtafute kiongozi yako yoyote wa siasa duniani, mtafute mcheza mpira au mtafute star yoyote, kama ametajwa katika Qur'an. Kama ametajwa, ametajwa kama Firaun. Hao viongozi wenu wa duniani wakitajwa, wanatajwa kama Firaun. Firaun yuko wapi? Nakuulizeni wana dunia, mbona mnachukiana, hampendani? Hivi sisi na dunia kipi kitaondoka? Tunaondoka sisi, dunia inabaki. Acheni chuki. Naomba niwaambie Waislamu wenzangu mliokuja Mtambani, naomba uondoke siku roho yako inatoka na siku unafufuliwa siku ya Kiyama, nenda kaulizwe yako, usiulizwe ya mtu. Umeua, umedhulumu, umepakata, umepakatwa, umekula mali ya mtu, umechukua mke wa mtu, umechukua mume wa mtu, umezini, umetongoza, umetongozwa, umeusaliti Uislamu, umewavuruga Waislamu. Hii siku ya Kiyama ipo. Amini ya tatu, Mtume akasema raghima anfu rajul dhukirta indahu falam yusalli alaik, amepata hasara mtu akawa hajakusalia we Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya mwisho ndugu zangu, siku moja Mtume yuko msikitini sallallahu alayhi, ajila hadha ajila hadha ajila, amefanya haraka. Masahaba akamwambia vipi? Akaambia idha salla ahadukum, atakapoomba mmoja wenu, faliyabda bitahmidillahi subhana wathanaa, aanze kusema alhamdulillah, thumma salatu ala nabii, kisha amsalie Mtume, waliyad'u ba'du bima shaa, aombe atakacho. Wallahi, unapoomba dua unasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama allahumma salli ala Muhammad. Omba unachotaka. Na kuulizeni nyinyi, wakubwa wenu gani duniani wanatajwa katika dua na Allah yuko radhi? Hakuna. Wakitajwa wanatajwa kama Firaun na Karun. Mwishoni, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, akaambia inna min afdali ayyamikum, hakika katika masiku yenu yaliyo bora, yaumul juma, ni hii siku ya Ijumaa. Fa akthiru fihi minas salati alayya, Ijumaa niswalieni sana sana sana. Fa inna salatakum, hizo swala zenu mnazoniswalia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma'rudhatu alayya, ninaoneshwa. Mtambani wamekuswalia, Mkunguni wamekuswalia, Marekani wamekuswalia, Somalia wamekusalia, Saudia wamekusalia, Burundi wamekusalia, Brazil wamekusalia. Mtume anaoneshwa. Masahaba wakamwambia, wa kaifa tu'radu salatuna alayka ya Rasulullah waqad aramta, swala zetu zitaoneshwa vipi wakati umeoza? Sikilizeni jibu nyinyi Waislamu wenzangu, usimchezee Mtume akawaambia, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, harrama ala al-ardi, ameipiga marufuku ardhi, ajsad al-anbiya, kuozesha miili ya mitume. Mitume hawajaoza. Viongozi wote wa dunia mpaka leo wamekuwa maskeleton, wananuka. Mitume wa Allah wanatoa harufu, wapo hai. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Rasulullah anaonyesha sala yako. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume sallallahu alaihi. Unaweza ukapanga mwenyewe kwa siku umswalie Mtume mara ngapi? Ukiacha ile ndani ya sala ya kutahiyatu ya mwisho, panga mwenyewe alfajiri 5, adhuhuri 5, alasiri 5, magharibi 5, isha 5. Utakuwa umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi? Na unaweza ukapanga tu unatembea, na siku nyingine unawezekana ukawa unatembea unamswalia Mtume ukaonekana una matatizo, kumbe huna matatizo. Na Waislamu tumefundishwa kuleta nyiradi tunapokuwa tunatembea, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati. Ndugu zangu katika imani, nasaha yangu ya mwisho, bakieni na Rasulullah, Sallallahu alaihi wasallam. Kaeni na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naomba mbakie hai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kufeni na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uende ukafufuliwe na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uende ukaombewe na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii mijitu mingine achana nayo, achana nayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.